Mswahili.
Uswahilini ndiko ambako vinazaliwa vipaji vingi vya kushangaza na kushtusha dunia. Mfano halisi ni Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar na najua unajua kuhusu wakina Drake na Diamond Platnumz. Yes, Uswahilini ndio mahala ambapo vipaji vinatokea, na leo kutokea huko Uswahilini, maeneo ya Kigogo, mtaa wa Magengeni, kuna talanta kubwa sana ya jamaa mmoja Mswahili aliyebuni umeme kwa kutumia haja ndogo.
Kwa jina naitwa Twaibu Shabani, ni mkazi wa Kigogo Magengeni. Shughuli yangu mimi ni fundi TV, natengeneza TV, natengeneza deki, natengeneza pasi pamoja na vyombo vingine vinavyotumia umeme, kasoro friji tu.
Mswahili.
Ugunduzi wa umeme huu ulianza pale ambapo Mswahili huyu kutoka Kigogo alipokuwa akipita kwenye vichochoro na kukuta kuta za nyumba zimelika ama kuharibika kutokana na haja ndogo, na akajiuliza maswali mengi, na ndipo akaanza kufanya jaribio kwa kutunza haja ndogo kwenye dumu, na baada ya siku 42 alianza jaribio kwa kuweka ungaunga unaopatikana kwenye vifaa tofauti vya umeme wa redio na kuona haja ndogo ikibadilika, na ndipo akatengeneza fimbo kwa kutumia karatasi za sigara na kisha kuiwekea mfumo wa kutoa nishati ya umeme, na majaribio haya yakampa matokeo chanya kwa umeme kuwaka na hata kuweza kuchaji simu.
Mswahili.
Umeiona hii mita hii ndugu mwandishi? Kuna sehemu nikaingia nikapima dependent voltage. Yaani dependent voltage ni kuangalia nguvu yake. Kupima hivi nikapata dependent 3 ndugu mwandishi. Bwana, dependent 3 hizi huu si umeme huu? Na nimeingia hapa sehemu ambayo ni ya TANESCO. Hii hapa hii. Hapa wameandika voti 200 hapa kama mnavyoona watazamaji. Hapa hapa. Hii dependent. Okay. Sasa nikaendelea kuwa na moyo bwana ndugu mwandishi. Kila kunapokucha yani ndio ikawa ndo kazi yangu kuingia kwenye socket kuvunja, yani kama korosho vile. Navunja, nachukua kutafuta unga rafiki yangu. Nachukua ule pale unga ule naweka. Kaanza ndugu mwandishi kuchukua nani, yani kuweka hivyo vitu ambazo ni huo unga, nikatengeneza kitu ambacho ni kama mota. Mtakiona watazamaji. Nikatengeneza hicho kitu kama mota ambacho ni kinakwenda kuboost. Yaani ile hicho kitu kama mota ni kama fimbo fulani hivi, wote tutaiona. Ni kama fimbo fulani hivi kwamba ukiingiza ina push, inapandisha umeme ama inaleta umeme kwenye zile waya. Hii ni waya. Ukipima hapa kwenye mita yenyewe inalia. Inakwambia kwamba hii ni inapeleka signal. Kwa hiyo nilivyo ya? Okay. Wewe ndugu mwandishi, unataka kujua zaidi, basi ngoja twende kwa vitendo. Watazamaji wote mnaonitazama, naingia kwenye kipimo. Kipimo ni hiki hapa. Hapo nimeingia kwenye reli. Okay? Yaani hapa Naonesha hapa kwa kuonesha zaidi vizuri kabisa kwa umakini, ni hapa hapa kwenye reli, hapa kwenye reli, okay. Kwa hiyo sasa naingia mbele na nyinyi mshuhudie, maana nikiweka kwa hivi mita hamtoshuhudia jambo linalotokea kwenye hii karatasi. Okay, napima kama hivi. Umeona ngoma hiyo? Hii ni waya. Napima tena, inalalamika kabisa. Umeona inaita kabisa. Okay. Kwa hiyo nikatumia karatasi hii. Hii karatasi nimeitumia, nimechanganya na hicho kisaketi nilichokizungumzia cha hii redio. Kwa hiyo nilipotengeneza ile wiring yake ya hiki kisaketi, kwa hiyo hilo bomba hilo hilo bomba likizama ndani ya dumu inakwenda kuboost. Yaani inakwenda kuboost, inapandisha, inaleta umeme. Lakini sio umeme wa TANESCO ndugu zanguni watazamaji, inaleta umeme wa kama wa sola. Ya, kama wa sola. Inachaji simu, inawasha taa. Nikashangaa nilivyofanya kitu kama hicho cha kuumiza akili yangu, ujuzi wangu, imeniletea kitu kama hicho, ndugu mwandishi.
Mswahili.
Kama nilivyozungumza hapo mwanzo, hii ni karatasi ya sigara, hili ni bomba, yale mabomba ya maji. Kwa hiyo nimetumia bomba la maji. Kwa nini nimetumia bomba la maji? Ukiingiza waya huwezi ukaupata umeme, unakuwa unajidanganya. Umeona? Ndio maana nimeitengeneza hii kama ni mota yake ambayo ni ipandishe umeme. Hapa nimetumia ufundi. Waya mmoja, waya mbili zimekwenda kwenye hili karatasi la sigara hili. Waya mmoja, kuna pale nilipozungumza mwanzo, nimetoa kisaketi huku cha redio. Nimetoa kisaketi cha redio humu. Kile kisaketi cha redio nimekitoa humu. Nimetengeneza wiring yake ambacho kipo ndani yake, kipo hapa katikati. Sorry kidogo. Kipo hapa katikati hapa, okay? Kwa hiyo kile kisaketi kinakwenda kama kupush ile wiring niliyoitengeneza kwenye saketi, kinakwenda kama kupush. Hii asi, hii hapa chanya. Hapa kidogo nilikosa waya mwekundu. Kwa hiyo hii black hii nimegeuza asi, hii blue nimegeuza chanya. Nimetumia ufundi. Okay? Nimetumia ufundi ndugu mwandishi. Kwa hiyo hii tunaizungumzia hii. Hii inawasha taa. Inawasha taa hii. Yaani switch hii inawasha taa, taa hii hapa hii. Switch ya huku ndugu mwandishi ambayo unayoiona hii inawasha, inachajisha simu. Haiwashi simu, inachajisha simu hii. Switch ya huku. Asante sana ndugu mwandishi. Kuna kitu kinaitwa fuse. Unajua fuse? Yaani ile fuse ndugu mwandishi kwenye hii ya sigara hii, ile fuse imeungana naye.
Imeungana nayo hapa ndani. Kwa hiyo fuse inakwenda kuswitch kile kimashine. Kwa hiyo tukichomeka tu hapo vitu vinakuja. Chaji kwenye simu unaipata, taa inawasha.
Mswahili.
Sasa kabla ya Mswahili Zembwela na timu nzima kuondoka mtaa wa Magengeni huko Kigogo, mbunifu huyu akaamua kuonyesha ubunifu wake namna unavyofanya kazi, na hapa kuna mengi yaliyomwacha hoi na kumshangaza Mswahili na timu yake nzima namna haja ndogo inavyoweza kuzalisha umeme na kuchaji simu.
Naingiza ndani ya dumu. Baada ya kuingiza huu waya ndani ya dumu, mpenzi mtazamaji, na select mita yangu hapa unapoona nimesha select, mpenzi mtazamaji, napima waya, na hii inaingia ndani ya waya, ndani ya dumu. Hizo hapo hizo, umeziona hizo? Natoa, hamna kitu. Napeleka, usije ukasema labda fundi anatumia dawa. Ni mambo ya sayansi, mambo ya akili ya hali ya juu. Naweka hizo hapo hizo dependent voltage. Wametuandikia 120, 117, 118. Yaani zinapanda kama zinapapasa papasa kama mapigo ya moyo. Zinapanda na kushuka kama unavyoziona. Dependent voltage nguvu yake. Nikitoa hamna dependent voltage. Kama unavyoona mdondo huo. Na nimeufu mita, mpenzi mtazamaji, na kuchomoa huu waya, mpenzi mtazamaji wa Wasafi TV. Okay. Nachukua hii mota, samahani kidogo, ngoja niweke vizuri ili mambo yapate kunoga au mambo yawe mazuri. Okay. Nachukua hii. Hii nimeipa jina la mota, ambayo ni kama switch yake au control yake. Ikiingia ndani ya dumu, ndani ya hili dumu inakwenda kupush ili kuleta nini? Kuleta moto ambao ni umeme. Kwa hiyo tutaweka hapo, alafu tutaona kinachoendelea ni nini. Mpenzi mtazamaji wa Wasafi TV, usibanduke ndani ya runinga yako au ndani ya au kwenye simu yako. Umeona dumu hili? Okay. Nimeingiza kama hivi, kama hivi, nimeweka hapo. Kuna waya umechomoka kidogo, ili ni ufunge. Naangalia bisibisi, waya wenyewe ni huu ama huu, na ufunga.
Hii kama nilivyosema, hii nimeigeuza as, au kwa Kiingereza ni positive. Positive ni hii nyekundu, negative ni hii nyeusi, lakini mimi nimeibadilisha maana nilikosa waya huu, ndio maana nimeibadilisha. Okay, baada ya kufunga unaambiwa kwamba hii mita ndio inamuoperate fundi. Kwa hiyo lazima upime ili uulize. Samani kidogo kijana, unaweza ukanipa hiyo cable? Asante sana kijana. Okay. Kama nilivyozungumza hapo mwanzo, yani kama unavyoona kwenye ndani ya chumba chako kuna switch ambayo inawasha taa. Okay? Alafu kuna ile ya ukutani ambayo inaleta nini? Mawasiliano ya friji hivi, mawasiliano ya kuangalia TV hivi. Kwa hiyo huku ni chaji, huku ni taa. Ndio maana nimeziweka mbili. Okay, nachomeka.
Upande gani unaochomeka wa kwanza?
Hapa tunaanza na taa au tuanze na simu?
Sawa. Tuanze na taa hapo hapo. Sawa, tuanze na taa.
Tunaanza na taa, okay? Mpenzi mtazamaji wa Wasafi TV, tunaanza na hapa naanza zoezi langu rasmi la kuchomeka huu waya kwenye hii switch ili tuanze na taa kuona inafanyeje, inaleta nini, inaleta signal gani. Sawa, tunachomeka kama hivi. Baada ya kuchomeka kwenye hiyo switch, sasa hapa ningepata visumari viwili. Okay, ni hii hapa. Hamna kiini macho. Hii ni science. Science ya Mtanzania mwenzenu, mimi Mtanzania mwenzenu. Ni kwa mara yangu ya kwanza kufanya science kama hii. Hii ni science. Kwa hiyo tunachukua hii misumari. Hii misumari naweka hapa. Huu ni msumari wa kwanza nimeweka. Naweka na msumari wa pili.
Ni misumari ni kwa ajili ya nini?
Okay, asante ndugu mwandishi. Kutokana kwamba hii ni lazima ingie kwenye bekti. Hizi ni lazima uingie kwenye nini? Hizi terminal ambazo ni za terminal moto ambazo za kwenda kung'ata moto kuleta mawasiliano ya taa kuwaka. Okay? Sasa mimi nikiwa kama mbunifu kupitia hii misumari tukichomeka hapo taa itawaka. Kwa hapo nimetumia misumari kwa ajili ya hii iende ikakamata. Napima, tunakwenda kisomi. Napima hapo, nimeingia kwenye B, kwenye upande wa kupima, Sasa basi ninachokifanya hapa, mpenzi mtazamaji, usije ukasema kwamba huu umeme labda ni wa TANESCO. Naomba kamera ije hapa. Umeme wa TANESCO tunauondoa, na kiushahidi tunawasha taa za umeme wa TANESCO. Umeme wa TANESCO ni huu. Tunazima umeme wa TANESCO.
Lazima, ndio maana naomba msaada, kama endapo atatokea mdau, nitafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi. Hii ni elimu kutoka kwa Mungu. Napima hapo, napima, naweka max vizuri hapo, napima. Sole, sijawasha. Msikimbie, msikimbie, haiwezi ikalipuka, haiwezi ikalipuka, haiwezi ikalipuka, maana wengine wana hofu, wengine wana hofu. Kupima kama hivi, umeme huo hapo. Hapo ametuandikia voti ngapi? Voti 10 kwa 9. Ukipima tena hivi voti 10 kwa 9. Okay? Hii ni elimu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Science. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa hiki kipaji cha ufundi. Nachomeka mpenzi mtazamaji, nachomeka. Nachomeka kwenye temino yake ya moto, temino yake ya moto. Naanza na hii hapa, hii positive. Hii ni positive. Okay? Nachomeka kwenye positive, ing'ate ngap. Baada ya kung'ata kwenye positive, nachomeka kwenye negative. Kwenye negative. Umeona taa imewaka? Mpenzi mtazamaji, umeona taa imewaka? Yoyote yule,
Niseme wapi?
zima hapo kwenye switch.
Hapa.
Acha kubabaika.
Wapi?
Unakumbuka niliwasha wapi?
Hapa.
Samani, nataka tufanye vitu isionekane kwamba ni bla bla. Hii ni media kubwa iliyokuja hapa Wasafi TV. Nataka tufanye vitu vya ukweli kabisa kwamba hii ni science. Samani, naomba hilo sabufa liweke pembeni pale.
Ili pembeni wapi?
Pembeni hapo.
Hapa.
Ehe, sasa wewe simama kwa huku.
Hapa.
Unaweza kuleta mkono wako?
Ndio.
Mkono kama mkono kwenye switch.
Naleta.
Vizuri kabisa.
Vizuri.
Haya. Haya. Washa. No. Terminal haijagusa. Umeona mpenzi mtazamaji? Haya, zima. Washa. Na hii ni science. Hii ni science nilioitumia mimi mwenyewe. Nimeumiza akili yangu kutengeneza kitu kama hiki. Okay, zima. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Washa. Umeona mwanga ulivyotulia huo? Zima. Very good. Safi sana. Nazipandisha niangalie.
Unaweza kupandisha pale?
Una pampu kama hivi. Unanyonga kama hivi. Una pampu. Nikija nikiuliza hapa kwa TANESCO upande wa 600, 600 ni DC ambao ni umeme, ili niangalie nitapata ngapi.
DC, okay.
Ile ile.
Okay. Kija nikiangalia huku kwenye upande wa taa zipo 18. Okay. Nikija nikiselect upande wa DC, hapa ni DC. Huku DC, huku AC ambao ni umeme mwingi. Hapo nimepata 8. Hebu niangalie hapo kama chaji itapeleka kwenye kupitia hiyo hiyo upande wa taa. Nataka vitu vionekane. Nachomeka kama hivi, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona. Napima, nimepata 8. Najaribu chaji yangu, nachukua simu kama hivi, nachomeka ili tuangalie, je, italeta. Malengo yangu mimi kama nilivyosema hapo awali, nataka nifanye vitu vikubwa. Nitaleta sauti ya kidigitali kupitia sabufa. Mwizi kama akija kushika anapigwa shoti. Yaani kwa kifupi, najisikia raha sana ninavyofanya maubunifu ubunifu kama hivi. Kama nilivyoomba mwanzo, naomba tena serikali yangu tukufu ya Mama Samia, kama mnavyoniona kwenye Wasafi TV, naombeni msaada wenu wa kunishika mkono ili niendeleze hivi huu ubunifu wangu.
Kwa leo wacha tuishie hapo kutokea huku Uswahilini, ambapo show yako ya Mswahili imekuletea ubunifu wa Mswahili anayezalisha umeme kwa kutumia haja ndogo na kuchaji simu. Sisi ndio sisi, wengine mafisi. Uswahilini kuna mengi ya kustaajabisha, na nikwambie tu hata maji machafu yanazima moto. Kwa niaba ya Babu Zembwela, mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha. Cameraman hii leo ni Chuma Constantine pamoja na Baba Naya, wakati kwenye sound alisimama Jacob. Editor wetu ni Comrade Mwaseba, producer wa show hii ni Isaac Kilale. Mswahili, tunaamini katika watu na tunaishi katika watu.
Mswahili.
Naishukuru Wasafi TV, kipindi cha Mswahili, kunitembelea hapa katika kazi yangu hii niliyojiajiri mimi mwenyewe. Namshukuru Babu Zembwela na timu yake nzima kuja hapa kuja kunitembelea. Pia saluti kwa Diamond Platnumz. Asante sana Wasafi.
Mswahili.